Haujambo mtazamaji wa KDM, subira ya vuta heri. Karibu Alpha na Omega, tovuti ikuleteao taarifa habari, baadaye mjadala wa siku. Mtangazaji wako wa zamu na mpekuzi Michael Taasiri Ndungu. Lakini kwanza ni muktasari wa habari hizo. Viwango vya joto vyazidi sehemu ijulikanayo kama British Columbia kule Canada. Pentagon, shirika la ulinzi hapa Umarekani, limeondoa kandarasi iliyopewa Microsoft. Na Jacob Zuma, rais wa kitambo wa Afrika Kusini, yuko mashakani baada ya pendekezo la koti atiwe baroni. Rais wa Haiti Jovenel Moise auawa na jeshi la kibinafsi. Habari kamili. Viwango vya joto vyazidi sehemu ijulikanayo kama British Columbia kule Canada. Kwa mjibu wa BBC, takriban watu 486 wameaga kutokana na joto iliyozidi. Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau aliwapa jamaa na marafiki risala za rambirambi. Nambari kubwa ya walioathirika ikiwa ni wazee. Mioto iliyotokea sehemu mbalimbali na huku mali isiyojulikana dhamana yake kuteketea. Meya wa mji huo amewaomba wakazi wa British Columbia kutotoka nje bila sababu muhimu, kwani joto imefikia viwango vya 121 na ni hatari kwa wazee na watoto. Mtangazaji wetu wa kule Canada Salome Gichuki alitupasa habari kwamba viwango hivyo vya joto vimekuwa ni hatari wanaotoka nje. Pentagon, shirika la ulinzi hapa Marekani, limeondoa kandarasi iliyopewa Microsoft. Bahati ya mwenzio usilalie mgongo wazi. Awali gharama ya bilioni 10 pesa Marekani ilikuwa yanuiwa kupatwa na hii kampuni ya Microsoft. Mwaka wa 2020 wizara hiyo ilitoa pendekezo Amazon ipewe kazi hiyo, lakini rais wa kitambo Donald Trump alipendelea Microsoft kwa jukumu la ujenzi wa cloud kwa madai kwamba kampuni hiyo ilikuwa na uwezo wa kutengeneza nguvu za cloud kuliko kampuni zingine zote na walikuwa na teknolojia ya mawasiliano. Kwa mjibu wa CNN, na kupoteza kandarasi hiyo itamaanisha Microsoft haitapata bilioni 10 kama ilivyokuwa matumaini ya awali. Mkuu wa Amazon awali alifungua mashtaka na korti kuu la masuala ya serikali na mashtaka kwamba kandarasi hiyo iliondolewa kisiasa na wala si kwa hiari. Amazon ilidai kwamba Rais Trump alichukia Jeff Bezos, mkurugenzi mtendi wa Amazon, na pia Washington Post inayomilikiwa na Bezos. Jacob Zuma, rais wa kitambo wa Afrika ya Kusini, yuko mashakani baada ya pendekezo la koti atiwe mbaroni. Kwa mjibu wa BBC na Yahoo, mashirika ya habari, kuna mashtaka kwamba alihusika na visa vya ulaghai na utumizi mbaya wa rasilimali ya umma. Fauku wa mahakama kutoa agizo Jacob awe ndani kabla ya kuamkua kesho. Kabila la KwaZulu Natal lilifanya mviringo nje ya makao yake na kuapa hakuna polisi atakayekaribia, lakini maafisa wa polisi hawajafikia mahali pale kwa sasa. Rais wa Haiti Jovenel Moise auawa na jeshi la kibinafsi. Changamoto katika nchi hii ya Caribbean iliyo na ulaghai na mgawanyiko, dhamana ya fedha kushuka na bei ya bidhaa kuongezeka imepigwa na huo kwa baada ya mzozo ambao umekosa suluhisho. Waziri Mkuu wa muda Claude Joseph amethibitisha mauaji hayo, huku akisema polisi na wanajeshi wataendelea kulinda nchi hadi suluhisho kupatikana. Kwa mjibu wa Associated Press na mtandao huu, waziri mkuu aliomba wachunguzi wa kigeni wasaidie kubainisha upelelezi na mauaji hayo.
Wengi walifunga mabiashara na pia wateja hawakutoka nje. Utulivu usiokuwa wa kawaida uliwashangaza wengi. Balozi wa Haiti Dochid Edmond alisema waliovamia Rais Moise walitoka nje ya Haiti na ni wana ustaarabu wa kipekee. Walikuwa na mienendo sawa na wanajeshi wa kikosi maalum kinachopambana na madawa ya kulevya cha Marekani na ambacho hujulikana kama US Drug Enforcement Administration. Habari za michezo. Baada ya mja hunena mgwana ni kitendo. Dodgers awali waliondoa vifaa vya Trevor Bell na kutoa tangazo la bobblehead. Sha'Carri Richardson hatahusika kwenye michezo ya tenis ya Japan ya Olympic katika angazo msimamo samahani, hatahusika kwenye mbio za Olympic za mwaka huu. Naye Naomi Osaka atawakilisha Japan katika michezo ya tenis. Japan ilitaka atangaze msimamo akiwadia miaka 22 kama ilivyo sheria. Ripoti za fedha. Dola Umarekani kwa wakati huu, dola moja Umarekani yabadilisha na shilingi 107 na senti 90 shilingi ya Kenya. Dola hiyo hiyo moja ni shilingi 3,555 na senti 57 shilingi ya Uganda. Dola hiyo hiyo moja ni shilingi 2,314 na senti 0 shilingi ya Tanzania. Kwa wakati huu dola moja ni naira 410 na ile ya Nigeria. Katali moja badilisha na shilingi 29 na senti 17 shilingi ya Kenya. Kwa wakati huu randi moja ya Afrika Kusini ni shilingi 7 na senti 53 shilingi ya Kenya. Hali ya anga kwa wakati huu Dallas, Texas ni 89, New York ni 90, Nairobi ni 61 na kule Canada ni 121. Na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari jioni yetu ya leo, na kwa niaba ya mkurugenzi wetu mtendi Jeremy wa Damaris, kwa niaba ya fundi wa mitambo Josi wa Irimu, kwa niaba ya mkaguzi wa habari hizi, kwa niaba yake padi wa chuo kikuu cha Georgia, kwa niaba ya John Githara pamoja na wanaochangia habari hizi akiwemo Salome wa Canada na pia Santana wa Ujerumani na Dina Bright wa Tanzania, kuomba usibanduke, kwani ni kuendelea na awamu nyingine hapa studio. Asanteni.